Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na leo kuna business battle fulani la uhakika. Tunaangazia kile kitu ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Leo ni siku kubwa sana kwa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli ni siku ya baraka sana kwake na imani kabisa, kwa sababu ukiangalia ni siku ya pekee kabisa akiwa kwenye kiti kikubwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui hata yeye atakuwa na furaha sana. Pia ni ukombozi kwa wanawake wengi sana, kwa sababu ni rais wa kwanza wa kike kukalia kiti katika nchi yetu ya Tanzania, na leo ameongeza mwaka. Ni furaha sana. Tumeona akirudisha shukurani kwa watu mbalimbali ambao wameandaa baadhi ya sherehe kwa ajili ya kumtakia heri ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa.
Shukrani pia ziende, shukrani pia ziende kwa ndugu yetu Mwijaku
Mtu pekee aliyopokea shukrani hizo mmojawapo ni Mwijaku. Mwijaku amepokea shukrani kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwa kuipamba shule.
Unadhani leo Mwijaku atalala akiwa kwenye hali gani?
Shukrani kwako waziri wa elimu kutoka ofisini kushiriki kwenye shughuli.
Kwa sababu kupokea shukurani kuna mazingira kama yale, afu shukurani hiyo inatoka kwa rais wa nchi, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Mimi napenda the way Mwijaku jinsi anavyokuaga anajiweka na kujitengeneza na kujitafutia nafasi, hasa pale nafasi inapokuwa inaonekana. Kiukweli watu wanamchukulia mtu wa ajabu, lakini kila siku anazidi kusogea na kila siku anazidi kufanya vitu ambavyo vinaigusa pia jamii. Kiukweli tuangalie, sio tuishie kumuita chawa chawa, lakini mwenzetu anasogea na mwisho wa siku atajikuta yuko kwenye mashavu makubwa sana, kwa sababu mshikaji kila siku anaongea amepiga shule. Nje ya vitu hivyo anavyofanya amepiga pia shule, sio mchezo mchezo. Kwa hiyo Mwijaku amepokea shukrani, kiukweli ile ni kubwa sana sana, yani na imani watu wengi walitamani wawe wao. Watu wengine pia ambao amewapongeza rais ni watu waliomtengenezea keki kutoka Jambo Tanzania. Wametengeneza keki ambayo rais ameipenda. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapotengeneza kitu afu kinaenda kupendwa na mkuu wa nchi, inakupa nguvu sana. Una vitu ambavyo tunakuwa tunavitengeneza, kwanza ni watu wachache sana wanaoweza kutoa credit mbele za watu. Yani unajua, unaweza ukamtengenezea kitu mtu, lakini hata kama ni kizuri hawezi kutoa credit, lakini rais ametoa credit kwa Jambo Tanzania kwa kumwandalia keki nzuri ambayo ameongea kabisa mbele za watu kwamba ameipenda hiyo keki na vitu kama hivyo. Kiukweli ni faraja, hata mimi nimependa, kiukweli nimependa sana, na ile inawapa nguvu watu kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Hata kama kuna watu wametengeneza walikuwa ni wafanyabiashara, milango yao inafunguka zaidi, kwa sababu hata mkuu wa nchi ameonesha kuipenda ile kazi yao. Unajua ni kazi ya mikono ya watu, watu wanabuni, wanafanya nini. Kwa hiyo ni vizuri sana alichokifanya Mheshimiwa Rais kutoa credit zake pale pale kwa Jambo Tanzania kwa kumwandalia keki kama ile. Mtu mwingine pia aliyompongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Nasibu Abdul. Bwana Diamond Platnumz ameposti kupitia mtandao wake wa Instagram na kumpongeza na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu ni wengi sana ambao wamefanya hivyo. Kiukweli hii ni siku kubwa sana kwake na ni siku kubwa kwa wanawake wote wa Tanzania, kwa sababu inatakiwa iwe siku hata ya ukombozi wao, kwa sababu wamekombolewa, wamekalia kiti kikubwa. Ni muda wao kuweza kuonesha nguvu, kuonesha uwezo na kuonesha njia sahihi ya watu kupita na kuondoa dhana ya kuwa kwamba wanawake hawawezi. Wanawake wanaweza. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao niko kwenye program za ujasiriamali na kuwatengenezea matangazo wanawake. Watu wengi sana walioamka kwenye kazi za mikono ni wanawake, na ukiangalia baada ya miaka 5 mbele au miaka 10 mbele, uchumi utakuwa uko kazi za mikono. Kwa hiyo naangalia jinsi wanawake ambavyo wataenda kupiga pesa sana kwenye kumiliki viwanda vidogo vidogo na biashara kwa ujumla, kwa sababu yani wanawake ni wengi sana walioamka kwenye ujasiriamali. Atatengeneza sabuni, atatengeneza sibuyu, Atatengeneza mafuta, atatengeneza shampoo, atatengeneza vitu vingi sana. Au ni wanawake wengi ndio wanahusika na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia semina mbalimbali wanaohudhuria ni wanawake, na nisikufiche wanaenda kumiliki uchumi mkubwa sana sana. Naomba niongee hilo kwa sababu wanaume wamekuwa wako nyuma sana kwenye kujifunza kazi za mikono. Wanaona nikijifunza kushona itakuwaje, mimi siwezi kushona, bora nifanye sio kazi za kiume. Kiukweli hakuna kazi ya kike wala ya kiume. Angalia kama inakufaa, changamkia fursa, kimbia faster, ukimbizane na muda. Afu kupitia Thejinnaz ndio sehemu pekee ambao tunaweza kuwa tunakufanyia matangazo. Wewe kazi yako ni kuzalisha. Ukishazalisha sabuni yako, ukizalisha nini, wewe tupigie namba yetu ya simu ni 0653 28 38 90. Sisi tutahusika na bidhaa yako kuweza kuifikisha sokoni, kuuza na kukutangazia vizuri kabisa. Lakini pia leo tuna furaha kwa sababu tumeona mama kaongeza mwaka akiwa kwenye kiti hicho alichokikalia. Ni baraka kubwa sana. Vipi mda wangu wa Thejinnaz, kama leo ungepata nafasi ya kukutana na mama, ni swali gani ambalo ungeweza kumuuliza leo? Ungeweza kumuuliza swali gani? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini yote kwa yote tunamtakia heri ya siku ya kuzaliwa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, chao.